Kwanza imekuja kama surprise. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Hili jambo ameliamua kwa hekima sana.
Hayo ni maneno kwa uchache ya utangulizi kutoka kwa meneja wa Feisal Salum, Jasmine Razak, ambaye amezungumza kwa uchache tu sana, lakini huko mbele tutaenda kusikia kwa upana zaidi mahojiano hapa na pale kufahamu kile ambacho likizungumza. Lakini hayo yote ni jinsi ambavyo upande wa Yanga, lakini upande wa Feisal kuweza kukaa na kuzungumza na kuna nini ambacho kinaweza kutokea. Lakini kikubwa zaidi ni hicho ambacho kinazungumzwa. Mama Samia Suluhu Hassan kaweza kuweka msomo wake, lakini kikubwa ni Yanga na Feisal kuweza kuamua safari iendelee. Lakini kwa upande wa Yanga ndio ambao wana jukumu la kumaliza ili swala.
Kugombana na mtoto mdogo huyu, kugombana na wachezaji, hebu liishe mapema. Anatamani kuona hili suala linafikia tamati. Si ulisikia ndugu yangu?
Nilimsikia vizuri sana Mheshimiwa Rais alisema jana wakati wanapata chakula cha usiku na klabu ya Yanga akiwapongeza kwa kuweza kufika fainali licha ya kwamba kupata kombe, lakini pongezi aliwapa.
Alisema. Hebu tujikumbushe.
Wamekuwa na msimu mzuri pia katika michuano ya kimataifa.
Sawa, tumsikilize mama akizungumza kuhusiana na sakata la Feisal na Yanga Afrika.
Viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.
Yes, ni Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Hassan Suluhu akizungumzia hili swala. Ombi kwa Yanga Afrika wamalizane na Feisal Salum Abdallah, liishe sakata hili na sasa tutulie tufanye shughuli nyingine. Na wote tumelielewa. Abdurazak, umelielewa vizuri na umekuwa unaliwaza sana hili swala, limekuchosha, umekuwa ukisema hivyo.
Ni swala ambalo limechukua muda mrefu kama ulivyosema, na kikubwa zaidi kauli imeshatoka ya Mheshimiwa Rais. Lakini baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais tukawatafuta pia upande wa Feisal Salum, wao wamepokea vipi kauli ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Rais.
Rais wa Feisal sasa ndio.
Tumezungumza na Jasmine Razak, msimamizi wa Feisal Salum.
Kwanza imekuja kama surprise. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Hili jambo ameliamua kwa hekima sana, au ametoa ushauri tulimalize, kitu ambacho nimekuwa nikipigania siku zote kwamba tulimalize ili swala kwa maslahi mapana ya taifa letu. Unaona, ili swala sio la kwenda nje ya nchi, CAS mahakama iliyokuwa Zurich, twende tukalumbane huko sisi wa Tanzania, timu ya Kitanzania. Nimekuwa nikipigania na namshukuru sana, atoa maelekezo, sisi tumepokea na tuko tayari siku zote kukaa na Yanga kulimaliza hili swala kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Sawa, kauli ya Mheshimiwa Rais akishasema jambo kama lile alosema jana, maana yake katika mtazamo wa wengi ni amri hiyo, tena hakuna mjadala. Kwa hiyo natumai Yanga watasikia na nyinyi wenyewe mko tayari kukaa mezani muweze kumaliza, lakini Yanga wanaweza wakasema sisi tuna masharti yetu haya na yale, mtakuwa mko tayari pia kuwasikiliza.
Sasa kama ulivyosema, ni pande mbili, masharti yao tutayasikiliza na sisi tutazungumza nao. Unajua nilishasema tangia mwanzo, kama binadamu hatuwezi kushindwana, tukubaliane. Na hapa tumeshapata mwongozo wa ofisi ya rais wetu, tutakaa tulizungumze, tulimalize kwa amani.
Neno lako kwa wanayanga, neno lako kwa uongozi wa Yanga, wanakusikiliza, unawaambia nini mapema kabisa baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais?
Mimi ninaomba tukutane tulimalize hili swala. Feisal sio adui wa Yanga, wala Yasin sio adui wa Yanga. Nimesema siku zote Yanga nina wachezaji wangu pale, Mayele yupo, Mzize yupo, sasa hivi nina Juma Shabani, Soldaya Bemba. Chochote kinachotokea, sisi ni binadamu, tukae tuzungumze. Haya mambo ya kutukanana kwenye mitandao haipendezi, unaona. Kwa hiyo sisi tuko tayari, hatuna tatizo lolote la Yanga, tunapenda tukae tusikilizane na haya mambo yaishe kwa amani, na rais wetu afurahi, anatutia moyo, anatia moyo vijana. Kwa nini sisi tunawasimamia hawa vijana Tusiwe kitu kimoja, tuweze kupeleka mpira wetu mbele.
Sawa, ni upande wa Yanga, upande wa Feisal Salum Abdallah, Yasmin Razak akielezea yale ambayo wao wamepanga kwenda kuongea na Yanga Afrika baada ya wito wa mama na ombi la mama hapo jana kwa uongozi wa Yanga Afrika. Feisal, baada ya kusikia kauli ya rais wa Tanzania Mama Samia hapo jana, wao wako tayari kwenda kustopisha mchakato wao pale CAS unaomuhusu Feisal, malalamiko yake dhidi ya shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF. Amelizungumzia hilo pia kuhusiana na CAS, mipango ikoje, lakini je, fedha ambazo Watanzania na baadhi ya watu wengine wamechanga kwa ajili ya kupeleka malalamiko CAS mtazifanyia nini? Yasmin Razak.
Shauri limeshaenda kasi, hiyo ni kweli, tumelipeleka, lakini kwa vile halijapangiwa tarehe na mtu anayepeleka shauri siku zote mahakamani anaweza pia kuli withdraw. Tunaweza, maanake hii ni kitu ambacho tumekitaka sana, tutalitoa endapo tutaweza kulimaliza na Yanga kama Mheshimiwa Rais alivyotoa ushauri kwamba ili jambo mkalimalize, na nadhani litamalizika salama na tutaweza ku withdraw ile application yetu.
Lakini kulikuwa kuna mchakato pia wa Watanzania mbalimbali walikuwa wanajitokeza kuweza kumchangia Feisal Salum kwa ajili ya kasi. Mchakato huo sasa na Mheshimiwa Rais kashasema mmalize. Naona kama mnaweza mkafika sehemu mkasema inatosha sasa.
Ndio, sasa kwa sasa hela zote zilizochangwa zipo. Hela za awali zilizolipwa ni milioni 3, milioni 2 laki 7 na kufungua shauri. Alafu kulikuwa kuna paundi 5,000 hazijalipwa bado, paundi 5,000 ambayo zilikuwa zimeshaandaa faili ambayo limepelekwa kasi. Hela zote hesabu zipo ambazo zimebaki. Feisal atatoa statement zote na tutawauliza Watanzania waliochanga wangependa tufanyie kitu gani, labda tunaweza kwenda kupeleka msikitini, kujenga msikiti. Zile hela zitatumika kwa njia hiyo. Watanzania waliochanga tutaomba maoni yao, watakaopendekeza sisi tutapendekeza, labda kama kuna msikiti ambao umevunjika ama kanisa linahitaji, hatutabagua, hela hizo zitapelekwa huko.
Tumemwelewa vizuri eh?
Ameeleweka vizuri, lakini haya yote ni baada ya kuweza kumalizana na Yanga. Watapoketi mezani kama maagizo ya Mheshimiwa Rais waweze kumalizana.
Safi. Mimi nimependa sana hii kupeleka msikitini, kanisani, ni jambo zuri sana. Jemedari Said Kazumari, Ibrahim Masudi Maestro, lakini MC Po na Wilson John Oruma. Kijiti tukiweke kwenu sasa. Tumemsikia Yasmin Razak akielezea yale ambayo yapo mbeleni. Wanaweza kama watakubaliana kuyamaliza na Yanga Afrika, wanaenda kustopisha mchakato wa CAS na mambo mengine yanaendelea. Rafiki yangu, pasi ni ya kwako Ibrahim Masudi Maestro. Hili limekaa kiungwana sana.
Mimi na ndugu yangu hapa tutakuwa tunakumbushana mawili matatu kwamba unakumbuka wakati wa double signing za Mohamed Mwameja na 93 Mohamed Mwameja, Kenny Mkapa
93. 93 shehe. 93 usajili wa 92, usajili wa 93.
wa 93 nadhani aliochukua Kenny Simba, Mwameja Yanga.
Ken
Waziri alikuwa mwenye dhamana alikuwa ni
Professor
Profesa Kapuya, right?
Juma Othman.
Juma Othman Kapuya. Sawa, kama tuko sahihi, kama wenye kumbukumbu wanakuwa nazo. Nadhani wakati mwingine football yetu ya Tanzania inakwenda katika misingi hiyo kwamba inafikia hatua kwamba tuna compromise some issues kwa sababu hizi timu zimebeba dhima kubwa kabisa ya Watanzania. Timu mbili ambazo ukizaliwa kama huku hautokuwa Yanga, utakuwa Simba. Kwa hiyo yanayotokea haya ni kwamba hata walioko juu,
Hivi hiyo imani ni ya kweli hiyo Ibrahim Masudi eh?
yes of course, mpaka kesho haiwezekani, I'm telling you, haitowezekana kwenye maisha ya mpira.
Yaani uwezi ukazaliwa ukawa pamba.
Na kwa sababu nitakupa sababu baadaye, kwa sababu sasa hivi tutazungumza issue ya Feisal, utaniuliza baadaye.
Sawa.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kwenye imani hizi hata wakubwa, leo Mheshimiwa Rais wa nchi, mama yetu Mama Samia, anaguswa na tukio kama hili na anasema jamani, mimi nasikia, kwa sababu kila siku kelele zipo na haziishi, kila siku Feisal, Feisal, kijana mdogo jamani, anaona kwamba kuna room ya kuweza kucompromise. Iko siku nilikuwa nazungumzia hapa busara, busara, busara. Nadhani unakumbuka ile siku Abdulrazak, busara lingekuwa mapema hii busara, kwa sababu ina maana pande zote mbili zimekwisha kataliana.
Naam.
Young Africans kwa vyovyote Wanataka mchezaji kwa vyote. Kama angekuwa anapaswa anataka kurudi, angekuwa amekwisha rudi. Lakini kwa nini hajarudi mpaka leo? Means possible attacking zaidi ya miezi 6, sio inakwenda miezi 6, miezi 8, miezi 6 7, sio? Kwa hivyo nadhani lile ambalo amelizungumza mama jana ndio lile ambalo tulikuwa tunaona kwamba nimeliona kwamba busara, nilikuwa nazungumza busara, busara, busara ingeweza kutumika tuweze kulimaliza hili jambo immediately. Na hii ndio inakuonyesha jinsi gani football ya Tanzania iko sambamba na kama ambavyo unaweza kuona dini za watu katika nchi hii. Bado ligi yetu, mapenzi yetu makubwa katika hivi vilabu ni makubwa sana kuliko kitu kingine chochote kile. Lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu kama hivi. Inapofikia hatua mkuu wa nchi kama hivi anasema kwamba no, hebu sasa hili jambo no limalizike, hiyo ni amri, right?
Ni amri.
Kwamba hizi kelele zimekuwa ni nyingi sana, hebu kwani haiwezekani?
Kauli ya mama bwana.
Na ndo baadhi ya vitu ambavyo anasema ile Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu, anakuwa anasimamia katika misingi ambayo unaona kuna sehemu unaona kabisa unasikia kuna shida, kuna shida, kuna shida, watu wanashindwa ku compromise. Nasema mimi naingia katikati pale, tuna compromise issue, sema okay, no, sasa hili kwa sababu hivi tuliamua kuna 1 2 3 4 5, kwa sababu kama tukiendelea kutunishiana msuli hatutoweza kufika popote. Lakini mwisho wa siku pia pande zote zinayo haki. Upande wa Feisal una haki, upande wa Young Africans
Pia una haki yake. Sawa, sasa shikilia hapo hapo, tutaendelea kulitazama.
umeelewa?
Jemedari Said Kazumari, hili kwa namna ambavyo limefikia, unadhani kuna nafasi ambayo atapewa room mchezaji mwenyewe sasa kuchagua aidha kusalia Yanga Afrika ama kwenda kwenye klabu yoyote ile ambayo anatamani kwenda?
Sawa. Hebu tuanze na hilo jemedari.
Kuna kitu nataka kusema.
Mimi nilikuwa kuna kitu nilikuwa niseme mimi.
Sema, sema kwanza.
Kwanza mimi nikupongeze kwanza na suti yako, umependeza. Suti ya Ikulu kabisa hii. Na jana ulikuwa pale Ikulu.
Kabisa.
Hongera sana.
Nashukuru.
Ule alikuwa na Yanga, ule alikuwa na ofisi ya Ikulu.
Abdulrazak,
Sisi, mimi na Yanga wote tulikuwa waalikwa.
Wewe na Yanga wote mlikuwa wageni eh?
Wote tulikuwa waalikwa. Pale sio Salamanda shehe. Wala sio Jangwani pale. Pale Ikulu. Yanga sio kwao, mimi sio kwetu. Wote tumealikwa.
Yanga wanasema kama jambo lingekuwa la kwao, wewe usingefika pale.
Amna.
Sisi si wasingenialika, ndio maana wanasema hivyo, na wao ndio wenye jambo. Hili jambo lilikuwa la kwao.
Sema ni
Wao wamealikwa kwenda kupongezwa. Sisi tumealikwa kama wadau.
lile tabasamu na kicheko ambacho kiliibuka baada ya mama kusema swala la Feisal na miruzi ukapiga, ulikuwa unamaanisha nini?
Sawa. Miruzi tena.
Tuliisikia sisi
Miruzi Ikulu mle. Miruzi ilitokea wapi? Of course,
Kuna miluzi na mbinja, ile ilikuwa mbinja ile.
ile mbinja ile
bana Mbinja ile, acha. Bana nimeona hiyo kitu kama imekuwa kubwa.
ya kicheko chako kile.
Yeah, of course nicheka. Nilikuwa na tabasamu, napiga makofi kwa sababu kwanza nilikuwa very selective kwenye kupiga makofi.
Jemedari.
Bahati nzuri nyuma yangu alikuwa amekaa Salama Jabiri na Priva Abiudi Shayo nyuma yangu hapa. Sasa Salama tulikuwa tumepishana mambo mengi sana, tumekutana siku nyingi huko Makongo hapa.